Urusi inazidi kuimega Ukraine, Urusi inazidi kujitwaria maeneo ya Ukraine, na sasa tunaambiwa kwamba Urusi imekaribia kudhibiti mji mwingine muhimu wa Ukraine. Hayo yanatokea wakati operation ya Ukraine kwenye mji wa Kursk nchini Urusi ikizidi kudhoofika. Bahati nzuri wamekiri wenyewe, taarifa hii wameitoa wao, taarifa ikawa verified kutoka kwenye website za Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi wamesema kwamba ndiyo mji mwingine unakaribia kuangukia mikononi mwa Urusi. Urusi imepiga hatua kubwa katika siku za hivi karibuni, hatua ambayo inatishia zaidi mafanikio walioyapata Ukraine pale walipoivamia Urusi kwenye mji wa Kursk. Vikosi vya Urusi viko kilomita chache tu kutoka mji wa Pokrovsk wa Ukraine, mji ambao ni muhimu sana kwa ajili ya usafirishaji unaotumiwa na jeshi la Ukraine. Pokrovsk ni mji muhimu sana kwa Ukraine. Pokrovsk ni mji uliobaki kule Donbas, ni mmoja kati ya miji miwili tu iliyobakia Donbas ambayo iko chini ya Ukraine, na sasa Pokrovsk unaelekea kuangukia mikononi mwa Urusi. Pokrovsk ni mji wenye kituo muhimu cha usafiri wa reli na barabara kuu, na ni sehemu muhimu ya usambazaji na uimarishaji kwa wanajeshi wa Ukraine waliopo mstari wa mbele wa vita kwa upande wa mashariki. Wakosoaji ndani ya Kiev wanasema kwamba jeshi la Ukraine lilifanya makosa makubwa sana kutoa wanajeshi na kuwaruhusu kwenda kuivamia Urusi katika mkoa wa Kursk na kuruhusu mji wa Pokrovsk ubaki tu bila ulinzi imara, na sasa mji ule unaangukia mikononi mwa Urusi. Huo mji wa Pokrovsk unapoangukia mikononi mwa Urusi inakuwa ni hatari sana kwa majeshi ya Ukraine, kwa sababu mstari wa mbele wa vita wa jeshi la Ukraine unakuwa hatarini na utasambaratika mara moja. Hatua ya kutuma wanajeshi kuvamia Kursk badala ya kuimarisha mstari wa mbele wa upande wa mashariki kumeacha Pokrovsk na miji mwingine muhimu ya Ukraine kuwa hatarini. Wanazidi kumkosoa Zelensky wa Ukraine. Anaitwa Jenerali Oleksandr Syrskyi, jenerali mkuu wa Ukraine, kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraine, akiwa kwenye ziara ya kutembelea wanajeshi wa mstari wa mbele, alisema kuwa Urusi inatumia kila kitu inachoweza kutumia ili kuizidi kuendelea mbele na kuchukua maeneo ya Ukraine. Hali ni ngumu sana, amekiri Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Alikiri mambo hayo siku ya Jumatano. Ikiwa tutapoteza Pokrovsk, mstari wote wa mbele utaanguka. Alitaja maneno hayo mtaalamu wa kijeshi wa Ukraine akiitwa Mykhailo Zhirokov. Aliwaonya Mykhailo. Pokrovsk ni mji ulio karibu na mji mwingine unaitwa Myrnohrad. Myrnohrad na Pokrovsk ni miji miwili tu iliyobaki chini ya udhibiti wa Ukraine katika eneo la Donetsk. Vita vya Pokrovsk kwa kweli ni mwendelezo wa vita vya Avdiivka. You remember the Battle of Avdiivka, vita ambavyo Ukraine ilishindwa mnamo mwezi Februari. Avdiivka uko karibia kilomita 40 kusini mashariki mwa Pokrovsk, na kuanguka kwa Avdiivka ndo kumetoa njia ya Urusi kuelekea Pokrovsk. Avdiivka ilipoanguka, kilichosalia pale ni magofu tu, na ilikuwa ni hasara kubwa kwa Ukraine.
Kuanguka kwa Avdiivka kulimaanisha kwamba Urusi inaweza kuelekeza nguvu zake nyingi kwenye mji wa Pokrovsk na mji mwingine muhimu uitwao Chasov Yar, mji ambao unasimamia baadhi ya miji muhimu huko Donetsk, miji ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Ni katika siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, yaani jana jana tu, mapigano makali katika eneo hilo yalisababisha vifo vya watu watano. Raia wa Pokrovsk wanakimbia, wanahamishwa, wanazidi kuhamishwa ili kuwapisha Warusi, ili Warusi waende wakajichukulie mji wao. Jenerali Syrskyi alisema kwamba analifanyia kazi suala la kuimarisha ulinzi wa wanajeshi katika maeneo magumu zaidi ya mstari wa mbele, ikiwa ni pamoja na kuwapa kikosi cha jeshi kiasi cha kutosha cha silaha za moto, vifaa na njia nyingine za kiufundi. Urusi imepata vipi maendeleo haya? Urusi imepata vipi nguvu hii? Ni kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikishikilia Pokrovsk kama moja malengo yake muhimu. Kwa miezi kadhaa vikosi vya Urusi vimekuwa vikisafiri pole pole kuelekea Pokrovsk. Wiki hii Urusi ilidhibiti mji mwingine wa Ukraine unaitwa Novohrodivka. Novohrodivka umeangukia mikononi mwa Urusi, kitendo ambacho kimewakasirisha baadhi ya watu nchini Ukraine, watu ambao wanaona kwamba mji huo ulistahili kulindwa vizuri kuliko kutoa wanajeshi na kwenda kuishambulia Urusi katika mji wa Kursk. Mahandaki kwenye mji wa Novohrodivka yalikuwa matupu, hakukuwa na jeshi la Ukraine katika eneo hilo, wakati kabla ya palikuwa na wanajeshi 20,000 wakilinda mji huo. Lakini Kiev iliwachukua wanajeshi wote na kuwapeleka kuilinda Pokrovsk. Mji ule Warusi waliingia kama vile wanaingia kwao, huku vikosi vyake vikiwa na wanajeshi kidogo tu na kuzidi idadi ndogo tu. Inaaminika kuwa wanajeshi wa Ukraine waliondoka Novohrodivka ili kuimarisha ulinzi wake wa Pokrovsk. Kuna uwezekano kuwa amri ya Ukraine ilidhoofisha ulinzi wa Novohrodivka na hakustahili hasara iliyotokea. Mashambulizi ya Urusi yanasaidiwa na mabadiliko ya mbinu za kivita, mbinu ambazo zinazidi kuaksi zile mbinu zilizotumiwa mapema katika vita hivyo na kundi la Wagner Group of Forces, Wagner Commandos. Vikosi vya Ukraine vimeripoti kukabiliwa na mashambulizi makali sana kutoka kwa wanajeshi wa ardhini wa Urusi. Wanajeshi hao wanatumwa katika jaribio la kuvamia na kuchukua maeneo yote ya Ukraine. Baadhi wanasema kwamba mbinu zinazotumiwa na jeshi la Urusi ni mbinu za mashambulizi ya nyama kwa nyama, mashambulizi ambayo huhusisha idadi kubwa ya wanajeshi wanavamia adui bila kinga ama ngao ya aina yoyote ya kuwalinda. Yaani wao wanatanguliza kichwa na ngumi tu, risasi inakuja baadaye. Mbinu hii ambayo ina gharama kubwa sana, lakini imemaliza kabisa nguvu za vikosi vya kijeshi vya Ukraine na kuvilazimisha kujilinda zaidi na mashambulizi kuliko kushambulia. Magari ya kivita yanatumiwa kwa uangalifu mkubwa sana katika mbinu hii na kutatiza kazi ya mizinga na makombora ya Ukraine. Urusi pia imekuwa ikitumia mabomu ya kuteleza. Mabomu yana nguvu sana hayo. Mabomu haya yanasababisha kulazimisha Ukraine kutawanya vitengo vyake wakati wa mashambulizi ya makombora yanapoanza, na wakati mwingine hata kuwaondoa wanajeshi wake kwenye mstari wa mbele. Na wakishaondolewa wanajeshi wa Ukraine toka mstari wa mbele, Urusi Wanajileta, wanakuja taratibu, wanajichukulia miji yao husika. Ndio Urusi inakaribia kuuteka mji mwingine muhimu wa Ukraine, na Ukraine inazidi kupoteza mbele ya Urusi.